Mchungaji aliwaita kondoo zake, nao wakakimbia kwenda naye kwenye malisho. Aliwapeleka kwenye majani mabichi na kwenye maji safi. Mchungaji huyo alikuwa mwema, tena akawa hodari. Siku moja walipopita msituni, chui alitaka kumrukia mwana-kondoo, lakini mchungaji huyo kwa haraka alimuokoa yule mwana-kondoo asipate madhara. Tena fisi alijaribu kumtawanya kondoo, lakini mchungaji aliwalinda. Mchungaji aliwapeleka hata bonde kwenye malisho tele. Jua lilipoanza kuchwa, mchungaji aliwaita kondoo zake tena. Aliwapeleka kwa njia nzuri, akawafikisha zizini salama walale usiku. Lakini kulikuwako mwana-kondoo mmoja asiyesikiliza wito wa mchungaji. Alipenda majani mabichi, akaendelea kujilisha na kutembea kama alivyotaka. Upesi sana usiku uliingia. Yule mwana kondoo alikuwa anapotea, naye akaogopa sana. Kondoo wote wengine walikuwa salama zizini, na mchungaji aliwahesabu moja, moja, mbili, tatu, 97, 98, 99. Ah, wapi kondoo moja? Amepotea. Kumbe hayuko. Mchungaji alikimbia nje aende kumtafuta. Ilikuwa ni giza sana, tena baridi. Alipoenda haraka hivyo, alimwita yule aliyepotea. Pengine alisimama akasikiliza. Alisikia fisi tu akipiga mbio. Tena akazidi kuita. Tena akasimama akasikiliza. Kuna nini? Kilio cha mwana-kondoo. Alisikia kilio cha mwana-kondoo akifuata sauti ile. Mchungaji alishuka kilima kile, akampata yule mwana-kondoo ameshikwa katika miiba. Alifurahi sana, alimshika mikononi na kumweka mabegani. Upesi alirudi zizini. Watu wote ni kama kondoo waliofuata njia zao wenyewe, wamepotea gizani. Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Yesu alikuja ili kutafuta na kuokoa waliopotea. Yesu alikubali kufa msalabani kwa ajili ya kuwapatia uzima. Ni damu yake tu inayoweza kuosha dhambi zetu. Lakini Yesu hakukaa kaburini. Alifufuka na hata sasa yu hai. Yeye ni mchungaji mwema, anatuita sisi, anasema njoo kwangu utubu dhambi, nami nitaziosha, nitakupokea. Je, utaitika na kusema, ndiyo Bwana, nakubali kwamba nimepotea na kuomba unioshe na damu yako na kunipokea?
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize Bwana wetu Yesu Kristo. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi Tena hula nao? Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Kuwa usiku wa mbaramwezi na nyota nyingi katika nchi ya vilima. Maskini wachunga kondoo walikuwa wamekusanya makundi yao pamoja wakiangalia huko malishoni. Kwa ghafla mbingu zilijaa mng'ao mkubwa, na wachunga walipiga yowe kwa hofu. Lo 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 lo. Kutoka mle mwangani wa mbingu, malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, ninazo habari njema kwa ajili yenu. Ninazo pia habari za furaha kwa watu wote. Kwenu leo hivi amezaliwa Mwokozi, Kristo Bwana, katika mji wa Daudi. Hivi ndivyo mtakavyomtambua kuwa ndiye. Mtamuona mtoto mchanga amefunikwa katika nguo za watoto wachanga, amelala katika hori la ng'ombe. Pamoja na yule malaika lilionekana jeshi kubwa la malaika, wote wakifurahi na kumshukuru Mungu. Baada ya haya, wale malaika walirudi mbinguni. Wachunga walikuja wakamuona mtoto kama vile walivyoambiwa. Hawakujali kile kitanda chake cha majani, wale wale wanyama waliokuwa wamefungiwa vyumbani mwao, wala wale watu wengine waliokuwa pale. Walimwambia kila mtu, tumemuona, tumemuona yule Mwokozi ambaye ndiye Kristo Bwana. Mungu alikuwa amekwisha kumpeleka chini mwana wake mpendwa kutoka mbinguni kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Yeye alikuwa ndiye muumba wa mbingu na nchi. Amekuwapo siku zote na atakuwepo siku zote. Alikuwa ni Mungu asiyeweza kufa. Sasa hapo akigeuka kufanana na sisi ili aweze kumfia kila mtu. Yesu Kristo Bwana alikuwa ndiye kile kitoto kichanga amelala kwenye majani ya mle horini. Alijinyenyekeza. Alikuja kuutoa uzima wake kwa ajili ya kila mmoja wetu. Alikufa msalabani kwa ajili yetu. Alifufuka katika wafu ili atupe uzima wa milele. Mungu anafahamu mioyo yetu yenye dhambi. Hatuwezi kujiokoa wenyewe. Hizi basi ndizo zilikuwa habari njema na kuu sana. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Basi na tumwendee Yesu, Mwokozi wa roho zetu. Upendo wake ni mkuu namna gani! Nguvu zake ni nyingi namna gani! Yeye mwenyewe ndiye awezaye kuisafisha mioyo yetu. Anaweza kutupa uwezo wa kumfuata yeye. Alikuja ili atuongoze katika njia iliyo nzuri. Basi na tumwamini. Yeye peke yake ndiye awezaye kutusaidia siku kwa siku. Yeye Kristo tu peke yake ndiye awezaye kuleta nuru na furaha mioyoni mwetu na katika nyumba zetu.
Kukawa na giza dunia yote, ni mwanga wa ulimwengu. Ikaisha ulipokuja yote, ni mwanga wa ulimwengu. Jua Yesu hana mwenziwe, nalipofuka kama wewe, nakuombea umwone nawe, ni mwanga wa ulimwengu.
Maneno haya yatuonyesha ya kwamba kuna mwanga, mwanga wa ulimwengu. Bwana Yesu ndiye mwanga. Tunaposoma katika Injili ya Luka mlango wa kwanza, tunasoma ya kwamba nuru itokayo juu imetumulikia ili kwamba tutembee miguu yetu katika njia ya salama. Bwana Yesu ndiye mwanga wa ulimwengu.
Hata katika Injili ya Yohana asema, mimi ndiyo mwanga wa ulimwengu, atembeaye nami hawezi kutembea gizani. Basi Yesu ni mwanga, umukubali atamulika rohoni mwako.
Enyi wa gizani wenye kutanga, ni mwanga wa ulimwengu. Kaulekeni mpate lenga, ni mwanga wa ulimwengu. Jua Yesu hana mwenziwe, nalipofuka kama wewe, nakuombea umwone nawe, ni mwanga wa ulimwengu.
Nyinyi mwajua ya kwamba kila mtu anapenda mwanga sana. Mtu akipotewa na mwanga kwa usiku atakuwa na shida. Kuna giza vile vile katika mioyo ya watu sawasawa na giza cha dunia. Basi Bwana Yesu amesema ni mwanga, wala hakuna duniani awezaye kuwa mwanga kama Yesu Kristo. Ndiyo tunavyoimba, ujue Yesu hana mwenziwe.
Tutamwona Mwokozi juu ya mbingu, ni mwanga wa ulimwengu, ni nuru za mbingu, kondoo wa Mungu, ni mwanga wa ulimwengu. Jua Yesu hana mwenziwe, nalipofuka kama wewe, nakuombea umwone nawe, ni mwanga wa ulimwengu.
Kwa makini Bwana Ahmed alisema hivi: lakini rafiki yangu, unasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu ni mmoja, hazai wala kuzaliwa. Basi unawezaje kusema mwana wa Mungu? Rafiki yake akamjibu, mtukufu, mimi ni mgeni katika nchi yako na kuna mawazo ambayo ninaweza kusema vizuri na wazi katika lugha yangu, lakini ambayo yanahitaji maelezo mengi nikitaka kuyasema katika lugha yako. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Kweli yake haiwezi kuelezwa kwa ukamilifu katika mawazo ya wanadamu. Mungu akisema juu ya mwana wake, hasemi mwana katika hali ile fupi sisi tunayoielewa tukitumia neno hilo. Hawa wote wawili walikuwa wamesimama mbele ya dirisha lililokuwa wazi. Mwanga wa jua ulikuwa ukiingia mle chumbani. Yule rafiki yake mtukufu Ahmed aliweka mkono wake katika mwale wa ule mwanga, akauliza, "Ee mtukufu, hiki ni nini?" Ndipo mtukufu Ahmed akajibu, "Ala, kwani sijua hilo?" Rafiki akajibu, "Lakini kweli hili ndilo jua au jua ni mwanga wa mviringo ule tunaoona kule juu angani?" Mtukufu Ahmed akajibu, "Hakuna tofauti, ni mwanga ule ule mmoja." Rafiki yake akasema, "Vema, je, kule kung'aa juu angani ndilo jua hasa au kuna kitu chenyewe nyuma ya kung'aa ambacho hakuna mtu aliyepata kukiona, ingawa mwanga wenyewe wakidhihirisha wazi?" Mtukufu Ahmed akajibu kwa kufikiri sana, "Naam, nadhani kuna kitu fulani tunachoonyeshwa na ule mwanga." Rafiki akajibu, "Ndivyo ilivyo hata na Mungu. Kama vile mwanga ulivyo mmoja na Mungu ni mmoja, lakini tunaye Mungu Baba, mfano wa kitu kile kisichoonekana kinachotoa kule kung'aa, na Mungu Mwana aliye kama kule kung'aa, anayemdhihirisha wazi Baba. Tena kuna Mungu Roho Mtakatifu aliye kama zile nguvu za joto la miale ya jua ikiingia katika sehemu zote za nchi zenye giza na kuleta uzima kwa viumbe.
Maana pasipo jua usingelikuwepo uhai wowote hapa duniani. Kama vile haya yalivyo ndani ya jua, yaani asili ya mwanga, mwanga wenyewe na nguvu za joto, vivyo hivyo ndivyo alivyo Mungu mwenyewe. Mungu alimpenda mwanadamu, akataka jidhihirishe wazi kwake. Alifanya hivyo alipong'aa kupita katika mng'ao aliyouita mwana wake Yesu Kristo. Huyu aitwa nuru ya Mungu, na ni Mungu Roho Mtakatifu ajaye kutoka kwa Baba na Mwana kuleta katika mioyo yetu fahamu ya Mungu iletayo uzima na kutuinua toka gizani na uovuni mpaka tuingize katika joto na mwanga ulio mbele zake. Rafiki aliendelea kusema, Mtukufu Ahmed, kama tukifunga dirisha hili ni nini itatokea? Akajibu, tutasimama hapa gizani. Rafiki akakamjibu, ndiyo, mtu kwa shauri la mapenzi ya moyo wake aweza kuifungia nje nuru ya Mungu pia, ambayo ile nuru ni Yesu Kristo, na ni nuru hii pekee iwezayo kumpa uzima wa milele. Katika Biblia, Yesu atuambia habari za mfalme aliyemfanyia mwanawe arusi. Watu wote katika nchi ile walialikwa harusini. Kila mtu kuanzia yule aliye wa chini sana mpaka wa juu sana angeweza kupata furaha ya kumwona mfalme mkuu mwenyewe na kushiriki katika ile harusi ya ajabu. Mfalme aliweka tayari mavazi mazuri kwa ajili ya wote watakaokuja harusini. Kila mtu ilimpasa kuvaa moja la haya mavazi ili apate kuingia jumbani mwa mfalme. Siku ile ya harusi, ukaribisho ulipelekwa kwa watu wote. Njoni, maana harusi imekwisha kuwa tayari. Wote wanaopenda wanaweza kuja. Wageni walianza kufika na milango ya jumba la mfalme iliwekwa wazi. Lakini alikuwemo mtu mmoja aliyeingia bila kuvaa lile vazi la harusi. Kwa kiburi alilikataa lile vazi, maana alidhani ya kuwa vazi lake mwenyewe lilikuwa bora zaidi. Mle mlangoni kila kitu kilitiwa mwanga unaong'aa. Kila mtu alifurahi, ila yule mtu aliyekataa vazi la harusi. Yeye tu alikuwa menuna. Yale mavazi yake mwenyewe sasa yalifanana kama matambaa yaliyochafuka. Alipoyaangalia alisema moyoni, kwa nini nilikuwa na kiburi namna hii? Hili ni neno la kutisha kabisa. Laiti ningelikuwa nimelivaa lile vazi zuri watumishi wa mfalme walilotoa kwangu. Naona haya, ni kama kila mtu ananiangalia mimi tu. Mara mfalme akaingia katika utukufu na heshima kuu. Mfalme alisimama mbele ya wageni wake wote, na mara hiyo macho yake yaliangukia kwenye bwana yule aliyekuwa hana vazi la harusi. Mfalme alimwambia, rafiki, uliingiaje bila kuvaa vazi la harusi? Na yule bwana alikosa la kujibu, hakuwa na uzuru wowote wa kutoa. Basi mfalme akatoa amri afungwe mikono na miguu na kutupwa katika giza la nje ambako kulikuwa vilio vingi vya uchungu. Neno la Mungu lasema hivi, waovu watatupwa katika jehanamu. Maneno haya ni makali. Yesu alitoa habari hizi za vazi la harusi, maana zinaeleza mafundisho haya. Yesu Kristo atarudi siku moja, nasi pia tutasimama mbele ya mfalme mkuu. Hatuwezi kusimama mbele yake tumevaa wema wetu sisi wenyewe. Matendo yetu wenyewe na kustahili kwetu havitatusaidia, bali vitaonekana kama matambaa yaliyochafuka mbele yake. Lipo vazi moja tu tunaloweza kuvaa, ndipo tuweze kusimama mbele yake Mungu. Na vazi hili ni lile alilotengeneza mwenyewe kwa ajili ya kila mmoja wetu. Alilipa gharama kubwa sana mwenyewe kulitengeneza, naam, kwa kujitoa sadaka mwenyewe juu ya msalaba. Je, umekwisha kumuona Mwokozi akifa ili azichukue huzuni za dhambi zako? Kifo chake tu ndicho kinachoweza kutuletea msamaha wa dhambi.
Basi pokea kwa unyenyekevu zawadi hii ya msamaha wa dhambi zako. Mkubali Yesu mwenyewe awe ndiye vazi lako, yaani awe wema wako wa pekee mbele yake Mungu. Hapo ndipo na nyumba yake pia itakuwa imefunguliwa kwako.
Kukawa na giza dunia yote, ni mwanga wa ulimwengu. Ikaisha ulipokuja yote, ni mwanga wa ulimwengu. Jua Yesu hana mwenziwe, nalipofuka kama wewe, nakuombea umwone nawe, ni mwanga wa ulimwengu. Enyi wa gizani wenye kutanga, ni mwanga wa ulimwengu. Kaulekeni mpate lenga, ni mwanga wa ulimwengu. Jua Yesu hana mwenziwe, nalipofuka kama.
Yesu Mwokozi mwenye nguvu zote, wewe mwana wa Mungu.
Aisee, nakuona Umkristo wewe.
Haswa, na nafurahi ajabu kwamba ni Mkristo.
Je, wazazi wako walikuwa Wakristo? Nawe ulizaliwa Mkristo?
Mwenzangu, hakuna mtu anayezaliwa Mkristo.
Una maana gani? Sifahamu.
Watu wengi hawaelewi kwamba mtu hawezi kuzaliwa Mkristo. Ukweli ni kwamba kuwa Mkristo mtu hana budi azaliwe mara ya pili.
Hebu tafadhali nieleze una maana gani? Je, ni kwamba mtu azaliwe mara ya pili baada ya kufa?
Hasha, sivyo kamwe. Iliyo muhimu ni kwamba hana budi kuzaliwa mara ya pili kabla hajafa. Akishakufa tu basi amechelewa kabisa.
Kuzaliwa mara ya pili kabla ya kufa? Wala sijapata kusikia jambo la namna hii.
Kuzaliwa huku kwa pili ni jambo analoweza kulifanya Mungu tu, lakini basi ni lazima, na sababu yenyewe ni hii. Neno la Mungu lasema kwamba wote wamefanya dhambi. Aidha lasema kwamba dhambi huingiza giza katika roho zetu. Uzima wa Mungu ni nuru, naye aweza kuingiza uzima wake mwenyewe ndani mwetu. Ni uzima mtakatifu, ni uzima usiotaka kufanya dhambi. Uzima wa Mungu unapoingia ndani mwetu, huwa tumezaliwa mara ya pili. Roho zetu hufanywa mpya. Hapo ndipo basi tunapokuwa sehemu ya jamaa la Mungu.
Ah, napendezwa sana. Hebu nisimulie zaidi.
Mungu asema kwamba tunapokufa miili yetu hurudi mavumbini, lakini roho zetu huishi milele. Ila roho yenye kujaa giza huenda kukaa mahala pa giza.
Lo, kuishi kwenye giza la milele kunatisha sana.
Na hapana kibaya na cha kutisha kuliko hili. Lakini si lazima tupatwe nalo. Kama tu wenye kujaa nuru ya Mungu, baada ya kufa tutakwenda mahala pa nuru na furaha. Tutaishi milele na Mungu, sababu tuna uzima wake na tu sehemu ya jamaa lake.
Kweli, hivyo ndivyo ninavyotaka. Awezaje basi mtu kuzaliwa mara ya pili?
Sehemu yetu ni rahisi sana, ni kuufungulia ujumbe wa Mungu mioyoni mwetu. Hapo twapokea nuru yake rohoni mwetu. Kwa imani twamwitikia na kumkubali. Halafu yake Mungu hufanya kazi ndani yetu, nasi hufanywa wapya.
Vema, basi nisimulie neno la Mungu.
Mungu ametengeneza njia ya kuondoa giza la dhambi. Alitupa Mwokozi Yesu Kristo aliyekufa kuondoa dhambi zetu. Lakini Yesu akafufuka kutoka kaburini, naye yu hai sasa. Mungu asema tukimuungamia yeye dhambi zetu ataziondoa. Twaweza kumkaribisha Mwokozi huyu mioyoni mwetu. Atatuletea uzima wake, uzima wa Mungu. Akiisha ingia ndani, atatufanya wapya.
Hatutataka tena kutenda dhambi. Itakuwa furaha yetu kumpenda na kumtii Mungu. Tutakuwa tumezaliwa mara ya pili kikweli kweli.
Asante kwa ujumbe huu, maana ndiyo moyo wangu unaouhitaji.
Nitaimba ya Yesu kwa rehema zake, baraka nyingi sana nimepata kwake. Nitaimba ya Yesu, sadaka ya Mungu, alimwaga damu ukombozi wangu.
Hakuna wimbo mtamu kama moyo kumwimba Yesu aliyeukomboa katika dhambi na kuondoa mzigo wake na kugeuka tumaini lake.
Nitaimba ya Yesu hapa siku zote, nitakapokumbuka vyema vyake vyote. Nitaimba ya Yesu hata mashakani, yeye atanilinda mwake ubavuni.
Kukumbuka kazi yake Yesu aliyotutendea kule msalabani kunaletea mioyo kuyeyuka kabisa, kunaletea mioyo kuchukia dhambi. Hakuna njia ya utakatifu nyingine ila ile ya kutazama kule Kalvari, na kila tunapotazama mioyo yetu inayeyuka kwa shukurani.
Nitaimba ya Yesu niwapo njiani, takaza mwendo hata nifike mbinguni. Nikishaingia mlangoni mle, Yesu nitamwimbia mbinguni milele.
Rafiki, unataka kujua wimbo mtamu unaoletea moyo furaha ya kweli? Hakuna mwingine ila jina lake Yesu. Lakini Yesu si mtamu mpaka ameondoa jeraha zile, mpaka ametibu ugonjwa ule, mpaka amesamehe dhambi. Hapo moyo hupata raha ukimkumbuka Kristo, akigeuka wimbo wake kama alivyo wimbo wa malaika mbinguni. Waliokombolewa wote humwimba Yesu na watamwimba mpaka milele na milele. Tena kumbuka rafiki, ya kwamba atakaporudi kutakuwako makundi mawili ya watu. Wengine watakuwa wanaimba na furaha wakiziangalia jeraha zile zilizowakomboa. Wengine watalia wakiomboleza kwa vile ambavyo dhambi zao wangali nazo bado, hawakumkubali aziondowe, walidharau kazi yake, na kwa hivyo wanalia. Je, rafiki, wewe utasimama na wanani? Kwa wale waimbao au kwa hao wanaolia na kuomboleza? Jifikiri sana, una nafasi sasa kuchagua upande ulio bora kwako.
Salamu.
Salamu sana.
Nakuona ukisoma.
Naam, maneno haya yanaeleza Bwana Yesu alivyokufa. Yanasema, wakamleta Yesu mpaka mahali paitwapo Golgotha, na ilikuwa asubuhi walipomsulubisha.
Kwa nini walimsulubisha Yesu? Walikuwa wamekasirika?
Ndiyo, lakini sikiliza. Sababu ya kweli ni kuwa Yesu alikubali kufa kwa ajili yako. Mungu juu mbinguni akupenda, alimtoa Yesu kwa ajili yako.
Lo, kwa ajili yangu?
Zamani za kale Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Baadaye alimuumba mtu mmoja, na baadaye aliumba mke akampa yule mtu.
Walizaa mtoto kwa sura yao. Baadaye watoto wengi walizaliwa, lakini walimwacha Mungu na kutenda maovu. Baadaye Mungu alipeleka maji mengi ya gharika, akawaangamiza watu wote. Alimwokoa mtu mmoja tu, Nuhu, na mkewe na wanawe watatu na wake zao watatu. Hawa wachache walizaa wengi, naam, wengi zaidi kuliko wale wa kwanza. Walisema lugha moja, lakini tena watu walimwasi Mungu. Wakati huu Mungu aliwafanya wawe na lugha nyingi za tofauti, hivi wakatawanyika mbali. Basi Mungu alimuona mtu mmoja jina lake Ibrahimu aliyemwamini Mungu, na nyumba ya Ibrahimu waligeuka watu wanaomsikiliza Mungu. Mungu aliwapa amri, iliandikwa kwenye vipande viwili vya mawe. Mungu alisema, mkiasi amri hii mtapata adhabu. Hii ni amri ya Mungu. Mungu alisema, amri ya kwanza, mimi ndimi Mungu mmoja wa kweli, msimwabudu Mungu mwingine. Amri ya pili, msichonge mti au jiwe au kingine chochote kukisujudia na kukiinamia. Amri ya tatu, msilitaji jina la Mungu bure na huku mna dhambi. Amri ya nne, msisahau kupumzika kwa siku ya Mungu. Siku hii ni takatifu na ya kumwabudu Mungu. Amri ya tano, waheshimu baba na mama na kuwatendea mema. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usiseme uongo juu ya mwenzio. Amri ya 10, usitamani kuchukua chochote kisicho chako.
Moyo wangu waniambia kuwa amri hii ni nzuri. Je, wale watu walishika na kuitii?
La, ni neno la kusikitisha. Watu hawa waliivunja amri ya Mungu. Makabila yote yamevunja amri ya Mungu. Mimi na wewe pia tumeivunja amri ya Mungu. Lakini Mungu anatupenda. Yeye hapendi tuteseke katika mahali pa adhabu milele na milele. Alitupa Yesu. Yesu alikufa kwa sababu sisi tuliivunja amri ya Mungu. Lakini hakukaa mautini. Alihuika na kufufuka. Baadaye alirudi mbinguni. Anatayarisha huko mahali kwa ajili ya rafiki zake.
Mimi nawezaje kuwa mmoja wa hao walio rafiki zake?
Tu rafiki zake kama tukimsikiliza na kukataa dhambi zetu. Tukiziungama dhambi zetu kwake, Mungu atatusafisha. Kwa sababu Yesu alikufa kuchukua adhabu iliyo yetu. Semezana na Yesu kila siku. Sikiliza maneno yake. Mfuate Yesu siku zote.
Rafiki, nieleze wajua nini juu yake Kristo?
Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni karibu yapata miaka 2000 iliyopita. Alipokuwa ulimwenguni alitembea tembea kitenda mema, akiponya namna nyingi za maradhi na magonjwa. Mafundisho yake ndiyo yaliyo bora yaliyopata kufikiriwa na moyo wa binadamu. Tangu ayatoe hayo mafundisho, hakuna aliyepata kuyaongeza yawe bora zaidi.
Lakini wanasema ati alijiita Mungu. Hii ni kweli?
Katika uhusiano wake na Mungu Baba wa mbinguni, Yesu alisema, mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu. Yohana sura ya 14 mstari wa 11. Mimi na Baba tu mmoja. Yohana sura ya 10 na mstari wa 30. Maneno ninayowaambia siyasemi kwa nafsi yangu mwenyewe, bali Baba anayekaa ndani yangu ndiye atendaye kazi hizi. Yohana sura ya 14 na mstari wa 10.
Haya umeyasoma katika maandiko matakatifu. Sasa nieleze zaidi.
Katika uhusiano wake Kristo na binadamu alisema, mwana wa Adamu alikuja kukitafuta kilichopotea ili akiokoe. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Mimi ni nuru ya ulimwengu, anifuataye hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yohana sura ya 8 mstari wa 12.
Yesu alisema wazi kuwa ziko mbingu na furaha ya milele kwao wenye haki, na kuna jehanamu na adhabu ya milele kwao wasio haki. Mathayo sura ya 25 mstari wa 31, 42, 45 na 46. Yesu alisimama mbele ya mkutano akasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ichukueni nira yangu, mjifunze kwangu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo sura ya 11 mstari 28 na 29.
Maneno hayo yanigusa moyoni, sijapata kuyasikia. Ni kama unayaamini kuwa ni ya kweli.
Ndiyo rafiki, haya ni haki zake Yesu Kristo mwenyewe. Ni lazima yawe ya kweli au ya uongo. Kama ni ya uongo, basi Kristo alikuwa mdanganyaji au mwenye kukufuru. Lakini maisha yake yalihakikisha kuwa hakuwa mdanganyaji. Wote wamwaminio wameona kuwa hizo haki zake ni za kweli kweli. Na kama ni za kweli, basi unaye Yesu mbele yako. Huwezi kumkataa, ya kupasa sana kumpokea, ndipo tapata raha nafsini mwako.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Bwana, unaweza kuniambia inavyonipasa nitende nipate kuingia mbinguni? Mheshimiwa Bwana Ahmed aliuliza swali hili kwa utaratibu sana.
Na rafiki yake akamjibu, Mheshimiwa, labda nitakujibu bora nikikwambia hadithi hii. Tuseme wewe ni mfalme na unaye mwanao ambaye ni rafiki yangu, nami niwe gerezani kwa sababu ninalo deni kubwa ambalo situmaini kulilipa. Siku moja mwanao akaja kwako na kusema, Baba, rafiki yangu yumo kifungoni kwa sababu ya deni. Je, huwezi kumsamehe? Na wewe ukajibu, mwanangu, nami nampenda mtu huyo na sipendi awe gerezani, lakini siwezi kumsamehe. Nikimsamehe nitakuwa nimewakosea watu wote. Ni lazima nitende haki kwa wote sawa sawa. Lakini mwanao akajibu, Baba, utanikubali nimlipie deni lake ili awekwe uhuru? Mfalme akajibu, ndiyo mwanangu, nitakukubali ulipe hilo deni, na yeye akikubali malipo yako atakuwa huru. Yule mwana wa mfalme akaenda mara moja mpaka kwenye ofisi ya kulipia na kulipa lile deni, na akapewa risiti. Ndipo akanijia kule gerezani na kuniambia ya kuwa mimi ni huru kutoka kifungoni, na kunionyesha ile risiti ya malipo ya deni langu kuwa hakikisho la uhuru wangu. Mimi nitafanyaje hapo juu ya haya? Nitajibu kwa kiburi, la, sitaki kupokea hiyo risiti, sitaki kumtegemea mwingine. La sivyo, siwezi kusema hivi, maana nimekwisha kuwa mdeni tayari. Wala sitamuudhi yule rafiki yangu mwana wa mfalme, au kuanza kujililia kusema, masikini mimi, nashindwa kuamini habari hizi. Naona ni nzuri sana, haziwezi kwa kweli kuwa kwa ajili yangu. Bila kuamini na moyo wangu usingekuwepo ule uhuru. Hata nijapokuwa nyumbani mwangu ningalikuwa bado ni mfungwa, nikiogopa kutoka nje askari polisi asijakanishika na kunirudisha gerezani. Ama badala ya mashaka haya, nitamwangukia miguuni yule mwana wa mfalme na kumshukuru nikisema, mimi sina chochote cha kukurudishia, ila nitajaribu kwa maisha yangu kuonyesha shukurani zangu kwako. Hapo ningalitoka gerezani mbio, huku nikipiga vigelegele vya shangwe nikisema, mimi ni huru, wala nisingerudi kuishi katika tembe langu tena, bali mwana wa mfalme angelinipeleka kwa babake mfalme na kusema, Baba, utamkubali huyu awe kama ndugu yangu? Mfalme akajibu akiniambia, njoo mwanangu, tangu leo wewe ni mwanangu, katika jina langu utakuwa ukitoka na kuingia, vyote nilivyo navyo ni vyako. Hizi ndizo habari njema za Injili. Mungu ndiye yule mfalme, na Yesu Kristo mwana wake alinilipia deni langu. Naliamini neno hili, nami sasa ni huru. Mimi ni mtoto wa Mungu. Hii ndiyo furaha na kusudi la maisha yangu. Nifanye yote niwezayo kwa heshima yake, ili nionyeshe shukurani zangu kwa yale aliyonitendea. Na aliyonitendea mimi amewatendea wote wenye dhambi. Wote wanaweza kusamehewa wakitaka, na wote waupokeao ule msamaha watawekwa huru. Yule rafiki akaendelea kusema, basi Bwana Ahmed, unaweza kupata hakika ya kuingia mbinguni kwa msamaha huu tu.
Uliniambia kuwa Yesu Kristo husamehe watu dhambi zao.
Rafiki, swali lako ni sawa na lile Wayahudi walilomuuliza wakati wa Bwana Yesu alipomwambia mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu ni Mwokozi wa wenye dhambi. Jina lake takatifu Yesu maana yake ni Mwokozi. Na yeye mwenyewe alisema ya kuwa alikuja kukitafuta kilichopotea na kukiokoa, na kuutoa uzima wake uwe sadaka ya kipatanisho kwa ajili ya wengi. Soma Matendo sura ya 13 na mstari 38. Kwa toba na imani katika yeye, nami pia nimesamehewa dhambi zangu, na ninajua hakika badala ya kuangamia kwa ajili ya dhambi zangu, ninacho kipawa cha bure cha uzima wa milele kutoka kwa Mungu.
Je, mtu anawezaje kujua katika maisha haya ya kuwa dhambi zake zimesamehewa na kuwa anao uzima wa milele?
Rafiki, Unakubaliana nami ya kuwa Yesu hakupata kusema uongo?
Bila shaka naamini hivyo. Kama nabii mtakatifu wa Mungu alisema kweli tupu siku zote.
Naam, alisema kweli ya Mungu tu siku zote. Katika Injili alisema, hakika nawaambia, kila aniaminiye mimi anao uzima wa milele. Yohana sura ya 6 na mstari 47. Rafiki, zamani dhambi zangu zilikuwa zimeandikwa juu yangu kunihukumu katika kitabu cha Mungu, nami nilikuwa chini ya adhabu ya kifo cha milele na milele. Lakini Mungu ashukuriwe, siku ilifika nilipoanza kutaabika kwa ajili ya dhambi zangu na kutaka nguvu ili niweze kuishi maisha mapya. Nilisikia ujumbe wa Injili, nikaliamini neno la Mungu kwa kweli ya kuwa Bwana Yesu katika pendo lake la ajabu alikwisha kufa na kufanya nafsi yake sadaka kwa ajili ya wenye dhambi. Nilimwamini kwa roho yangu yote, na imani yangu inaliegemea neno lake. Yeye aaminiye anao uzima wa milele. Katika sehemu nyingine ya Biblia inaniambia hivi: mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12. Kwa sababu najua ya kuwa Bwana hawezi kusema uongo, basi vivyo hivyo najua mimi sitaangamia kabisa. Tena namshukuru amenipa uwezo wa kuishi maisha ya Kikristo kwa Roho wake anayekaa ndani ya moyo wangu.
Nawezaje kujua ninaye mibaraka hii?
Unaweza kupata mibaraka hii ukitubu dhambi zako na kutoamini kwako na kumwamini Mwokozi. Yeye alisema, ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.